Kwanza niwashukuru kwa mapokezi makubwa sana, asanteni sana. Nimesema mahali pengine haya si mapenzi, mnaita nini? Mahaba. Asanteni sana kwa mahaba haya, asante sana. Lakini mnisaidie, mnisaidie. Nawaambia watu wengi kwa mahaba haya tumeshakwenda Ikulu, lakini wanakataa. Tuonyeshe umma wa kiasi gani kuonyesha kwamba tunashinda. Tuonyeshe watu kiasi gani kwamba tuna watu wanaotuunga mkono. Nafarajika sana, asanteni sana kutuunga mkono. Kama hawatakubali watakubali nguvu ya umma siku moja. Ndugu zangu, mimi na mambo mawili. Nimekuja kuomba kura. Kama alivyosema mke wangu, naomba kura. Naomba kura. Watakaonipa kura wanyoshe mikono. Sisikii. Hebu muulize jirani yako, mwambie jirani yako, Lowassa anaomba kura. Amekujibu nini? Mmenipa eh? Naomba kura, kila mmoja anaomba kura. Zinatakiwa kura nyingi sana, karibu milioni 14 na ushare. Kama alivyosema Chairman Mbowe, ni kupiga kura na kulinda kura. Kwa hiyo tunahitaji kura nyingi sana. Kwa hiyo kama nyumbani kuna mzee umemsahau, mwambie anipe kura. Kama una mshikaji, mwambie anipe kura. Kila mtu namuomba kura yake, kila mmoja kura yake. Ni muhimu kupata kura za kutosha ili tuwakatekate kilimilimi. Dawa ya maneno mengi haya ni kura nyingi za kutosha, tukitakata kilimilimi. Nimemsikiliza dada yangu Halima Mdee, nimemsikiliza Nyika, nimemsikiliza James Mbatia juu ya swala la msingi la katiba. Lakini ningewashauri niachieni, tutapata majibu kwa muda si mrefu. Tutatafuta majibu. Nalijua ni jambo nyeti sana, nyeti sana, tete sana. Ni vizuri kuliendea kwa kichwa baridi, kichwa kilichotulia. Na waahidi nitalifanyia kazi, kwa sababu nilishawaahidi kwamba chama chetu kitaongozwa si kama chama cha kisichokuwa na uongozi, tutakuwa chama makini na hatunataka fujo zozote popote pale. Tutaongoza kwa makini bila fujo zozote. Kwa hiyo watu waamini, tutafanya kazi hiyo kwa uaminifu. Jambo langu la pili, nieleze kwa nini nagombea urais. Nagombea urais kwa sababu naamini nina uwezo wa kufanya kuwa rais. Sababu ya pili, nagombea urais kwa sababu naweza kuwa rais. Ya tatu, nimechoka na umaskini. Nimechoka na umaskini. Hii hadithi ya kuelezana habari ya umaskini kila siku, umaskini, umaskini, nimechoka. I am sick and tired. Nina hasira za kupambana na umaskini, kuwaondoa Tanzania katika umaskini wao. Narudia, nina hasira za kupambana na umaskini, kuwaondoa Tanzania katika umaskini wao. Habari ya kuambiwa kila siku mlo mmoja kwa siku, sitaki kusikia habari hizo. Kama ulikuwa na ng'ombe 10, nataka uwe na ng'ombe 20. Kama ulikuwa na mbuzi 40, uwe na mbuzi 50. Na kadhalika na kadhalika. Acheni upumbavu, upumbavu wa umaskini huu. Sio amri ya Mungu. Narudia, umaskini sio amri ya Mungu. Tunaweza kupambana nao. Sasa nimeanza. Naieleza vizuri. Naanza na mambo, jambo la kwanza. Naanza na elimu. Elimu itakuwa bure na bora. Kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu. Sitaki kusikia mchango wa chaki wala penseli kule shuleni. Na waahidi sitawaangusha. Na waahidi nitafanya kwa uaminifu na kwa spidi inayopasa. Na waahidi nitawatumikia kwa nguvu zangu zote na kwa spidi iliyopasa. Baada ya kusema hayo, peoples, peoples,